Vimbwanga vya Maisha.
Wow. Ikiagazo.
Ehe. Safari yetu inaanzia Kisii ambapo Abanto Baminto wanatukaribishia mgeni wetu wa Kericho, Aaron Cheruiyot. Haya, Cheruiyot, unapokaribia nasikia kuna watu sijui walifanya nini.
Iko watu walileta mswada bunge ya fitina ambayo walikuwa wameleta kuhusu CS Matiang'i.
Ala, eti walitakaje?
Ati wanataka kusema oh, sijui mambo gani, mambo gani, wakaleta katika Senate. Na siku hiyo nilipata simu kali sana.
Nani alikupigia simu?
Simu hiyo nilipigiwa na Deputy President William Ruto. Akanisummon kwa ofisi yake, mimi kufika nikapata Deputy President na huyu CS Matiang'i ako hapo.
Hey, uliwapata kina nani wakizungumza jinsi ya kuuzima mswada wa kumtimua Matiang'i?
Deputy President na huyu CS Matiang'i ako hapo.
Senator Cheruiyot, unajua mimi I was raised by Christian parents. I don't lie.
Ama nimepita zaidi?
Hatujui, wewe sema tu.
Niseme? Deputy President akaniambia mambo gani hiyo inaendelea, nikamwambia mkubwa, hiyo ni fitina.
Senator Cheruiyot, you have lied to my people here that you called me to a meeting with the deputy president. I have never sat in that kind of meeting.
Vimbwanga vya Maisha.
Namuona kijana mdogo Babu Owino.
Vijana ria, warembo hai, Kibra tibim. Hii Kibra constituency.
Hii Kibra ni nini kwa mzee Raila?
Hii ni nyumba ya baba.
Naona ni kama watu wa baba mna uoga fulani, ama ulisemaje?
Mimi kama Babu Owino nilisema naogopa nyuki, Mwenyezi Mungu na Raila Amolo Odinga.
Kwa hivyo
Mariga lazima jue huwezi chukua bibi ya mtu na tena ukuje uchukue kiti ya mtu.
Babu Owino, mjinga mshenzi ni wewe, kwa sababu wewe ndio unatusi viongozi.
Hey, wanasiasa mna mambo. Sikiza wasomi wanavyosema kuwahusu.
That I want to say that there are cesspit hypocritical politicians who are only going to titillate the minds of Kenyans.
Eti nini kumbe?
Only going to titillate the minds of Kenyans.
Lusungu yawa, endelea tu, sitaki kujiuma ulimi.
In order to vamoose their tedium and vacuous ideologies.
Kenya.
To please their capricious gods of magic, political personality cults in this country.
Ai.
These guys, they are being tormented by the following two spirits, incubus and succubus.
Hallelujah.
Pastor Ng'ang'a, ukifikiria Kiingereza hicho ni cha bangi nyingi ama ni kisomo kingi?
Hakuna kisomo, no education, no mwandiko, no English. Juzi nimeona nimewekwa ati nasimama Kibera.
Salale. Yaani uliwekwa upambane na kina Mariga.
Kibera. You guys are so funny.
Halafu mwingine akaandika vipi?
Mwingine akaandika akasema ati amekutana na Ng'ang'a na V8 na ameona Ng'ang'a ako na stress kama anataka kujinyonga.
Hey, sema polepole. Eti unataka kujinyonga?
Wewe Mogoroki, look at my wife, look at this. Sasa utajinyonga uachie huyu nani? Oh. Ni sawa.
Hey, wajua mwezi huu tumewahamasisha watu waache mawazo ya kujinyonga.
Kama ni kujinyonga tutaangalia baadaye, lakini tutawachia nani huyu? Na ile gari iko hapo jamani. Na nyumba yangu ya kule kule ninakaaga, majirani zangu ni wazungu. Hey.
Suluhu ni kutafuta ushauri bwana. Haya mambo ya wewe.
Hey. Hebu ngoja tukufe kaburini kukoje? Hapo kwa mchanga.
Hatutaki mchezo.
Kufa wewe.
Mimi ni Victor Mulama.
Vimbwanga vya Maisha. Hapa Radio Maisha pekee.